Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi ameongoza mapokezi ya ndege mpya mbili Airbus A220-300. Ndege hizo zimepokelewa leo Oktoba 8, 2021 Zanzibar.
Mtazamaji, basi hizi ndizo ndege mbili ambazo unazishuhudia hapo taratibu kabisa zikiwa zina sogea sogea katika eneo hili maalum ambalo limeweza kutengwa, na kama ambavyo tumekujulisha, itakapofika katika eneo hilo zitaweza kupata ile salute ya maji ama water salute. Ni kitendo ambacho mara nyingi ndege nyingi huwa zinafanyika zinapowasili kwa mara ya kwanza katika nchi, hasa ndege zetu kama hizi zinazoshuhudia, ndege mpya za kisasa za kileo kabisa, ambazo ndege hizi kwa mujibu tu wa taarifa ni kwamba zitaweza kila mmoja kubeba takribani abiria 160 hadi 170. Lakini ukijaribu kuangalia pia ni hatua ambayo serikali inaendelea kupiga hatua. Serikali inaendelea kupiga hatua kwa sasa, na ukiangalia pia hata katika hotuba zake mara kwa mara kadhaa hivi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amekuwa pia akisema kuwa serikali itaendelea kuilea ATCL kimkakati na pia kuweza kujiendesha kwa ufanisi, ikiwemo pia kuweza kulitua mzigo wa ndani ule wa madeni ambao umekuwa ukikabili na angalau kupata ahueni ya baadhi basi ya tozo na kodi. Lakini ATCL basi kwa sasa hivi tukijaribu kuangalia ni kwamba ina takriban vituo 23 ambavyo ndege zake zinatua ndani na nje ya nchi, ambapo inatarajia pia kuweza kufufua safari ambazo zilisitishwa hasa wakati ule wa janga la Uviko 19. Mtazamaji, basi hivi sasa wananchi mbalimbali, viongozi mbalimbali, mgeni rasmi Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi wapo basi hivi sasa na kwenda kushuhudia jambo hili muhimu ambalo tunasema Watanzania Wazanzibari tuna fahari kubwa kuona serikali inajali. Sasa basi kitendo hicho mtazamaji cha saluti ya maji ndio kinafanyika hivi sasa, na ndege hiyo ya kwanza inapita hapo katikati ikiwa inapata salute kuashiria kwamba tayari ndege hii imekwisha wasili nyumbani na inapata sasa makaribisho mazuri. Makaribisho mazuri yanafanyika hayo ikiingia hapa nyumbani Tanzania kwa mara ya kwanza, lakini pia ikiendeleza basi kufanya idadi ya takribani sasa kwa Tanzania ina ndege takriban 11.
Ndege iliyopo mbele kabisa hii imepata jina la Zanzibar, na hii ni dalili moja wapo ya ubora wa muungano tulionao.
Hiyo ni hatua ile ya water salute ikiwa inafanyika hapa na unashuhudia ndege hiyo. Haya mtazamaji, basi ni kitendo ambacho bila shaka kinafanyika hicho cha water salute. Tayari ndege hiyo ya kwanza imekwisha pita hapo. Haya ni hoi hoi kwa kweli, basi furaha zinaendelea basi kuwa miongoni mwa Watanzania na baadhi ya wananchi ambao wamefika hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Abeid Amani Karume Zanzibar hapa kuja kushuhudia tukio hili la ndege hizi zikiwa zinapokelewa pia kwa vizuri kabisa. Lakini katika hayo basi mtazamaji, ni kwamba kama ambavyo tumekujulisha pale awali, na mara ya mwisho serikali kuweza kupokea ndege ilikuwa ni Julai 30, 2021 kule katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam, ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Haya, ndege hiyo inaitwa imepewa jina la Zanzibar hapa kazi tu. Zanzibar hapa kazi tu ndio jina ambalo linaonekana kuwa ubavuni kabisa mwa ndege hiyo ambayo imewasili hapa tayari. Na hii ndege tunaarifiwa kwamba imetoka moja kwa moja kule nchini Canada na kutua katika ardhi ya Zanzibar. Haya ni hoi hoi basi vifijo hivyo, wananchi mbalimbali wakiendelea kufurahia kwa namna ambavyo ndege hii imekwisha.
Mheshimiwa Rais, ndege yetu ya pili jina la Tanzanite, madini yetu ambayo huyapati kwengine kokote isipokuwa Tanzania.
Hebu tusikie basi maelezo mtazamaji hapa kwa mshereheshaji akizungumza mawili matatu.
Ndugu wananchi, tufahamu hilo.
Zanzibari vyema tutakukabidhi kwa zetu khiari, tena bila pingamizi. Huna Kwako hataibarizi, sisi tupo nyuma kwa dua, si kwa hirizi, kwa kuombea mema kiti ukienzi, wewe ndio shina la kuchapa kazi. Dr. Hussein Ali Mwinyi ni rais mpya visiwani, utuendeleze amani aliyoiacha Baba Sheni, tunamuamini kuleta nchini mambo yenye shani, basi kura tumpeni Dr. Hussein Ali Mwinyi ni rais mpya visiwani, utuendeleze amani aliyoiacha Baba Sheni, tunamuamini.
Hello my dear friends, thanks for watching Info Media TZ. Please like, comment, share and subscribe this channel. Hello my dear friends, thanks for watching Info Media TZ. Please like, comment, share and subscribe this channel.